Mwambieni Zaka Zakazi timu yake imepoteza mchezaji bora. Ni maneno ya Ali Shabani Kamwe ambaye anadai kwamba kuhusu Azam FC kuishtaki Yanga TFF kwa kile walichosema kuwa Yanga imebeba mchezaji wao Abakari Niza Ninju bila wananchi kufuata utaratibu wa kuonana na Azam FC. Sasa baada ya sekeseke hilo, hatimaye Yanga nao wameweza kujibu kwamba mwambieni Zaka Zakazi timu yake imepoteza mchezaji bora. Hii ni baada ya klabu ya Yanga kuweza kumchukua mchezaji huyo bila makubaliano maalum na klabu ya Azam, na ndipo ambapo Zaka Zakazi akaweza kuzungumza kwamba kama Yanga wamechukua mchezaji bila kufuata utaratibu, basi wao watawashtaki kunako shirikisho la soka Tanzania TFF. Na afisa habari wa klabu ya Yanga naye akaamua kujibu kwamba ni kweli wao wamemchukua mchezaji na kama wanataka kwenda kuishtaki waende kuishtaki kwa kuwa wao walifuata utaratibu kama ambavyo ilikuwa inatakiwa. Kwa mjibu Ali Shabani Kamwe aliweza kusisitiza kwamba mwambie Zaka Zakazi timu yake imepoteza mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ni tegemeo na ni mchezaji ambaye ni mkubwa, hivyo alikuwa na viwango vya kucheza timu ya Yanga, lakini kama Azam wameumia kutokana na mchezaji kwenda Yanga, basi haina shida, waende popote pale ambapo wao wanaona, lakini mchezaji huyo tayari ameshakuwa ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Nikumbuke kwamba klabu ya Yanga waliweza kumchukua mchezaji huyo Abubakar Niza Ninju kwa makubaliano ya wao wawili bila kuwashirikisha viongozi wa klabu ya Azam au uongozi mzima wa Azam, na ndipo ambapo afisa habari wa klabu ya Azam akaweza kuwajia juu kwa kudai kwamba ya wao kama Azam wamejipanga kwenda kuwashtaki kwenye shirikisho la mpira Tanzania, yani TFF. Hayo yote yanaendelea kutokana na sekeseke ambalo linaendelea la usajili wa wachezaji kwa ajili ya kuandaa vikosi vyao kwa msimu huu kwenye mashindano ya ndani, lakini pia mashindano ya nje ambapo Yanga atashiriki klabu bingwa African, Azam atashiriki kombe la shirikisho.